Unajua wakati niko backstage nilipata pressure kwa sababu nilimwambia DJ naingia na hip hop ya Mambele. Kwa hiyo wakati nyimbo napiga nikajiuliza, hii nyimbo hajaimba P Diddy humu ndani kweli huku? Ndio maana nilikuwa na load. Mpo poa jamani? Habari za jioni mabibi na mabwana. Sold out. Wanaume. Wanaume. Salamu yetu zinajulikana. Kama umekaa pembeni ya mdada mwenye komwe, geukie. Sasa mgeukie unasema ehe, mgeukie. Mwangalie mwambie kazi ya Mungu. Ladies, tulipe tusilipe? Tulipe tusilipe? Kama umekaa pembeni ya mwanaume ambaye hana ndevu, geukie, mwambie abujubuju ajikijiki. Mnaipata vile vipindi vya online vya maombi. Vile vipindi inabidi fika sehemu watoe maelekezo vizuri. Kwa sababu gani? Mimi na dada yangu huwa nakifuatilia sana kile kipindi. Huwaga nakiangalia. Sasa kuna ile sehemu nakwambia shika sehemu panapouma. Dada yangu kila siku anashika kichwa na tumbo. Mimi nikawa najiuliza, dada anaumwa na tumbo au kichwa? Siku nimemfumania sasa anaomba kwa sauti ndio nikajua anachokiongea. Guys, komwe na tumbo aliondoka maombi online. Yaani there is no way kwamba ipo siku utakuja kusikia ushuhuda kwamba apostle nilikuwa na uvimbe wapi? Sehemu ya kichwa unamaanisha komwe. Ndio apostle. Ha, ikawaje? Tangu nimepaka mafuta komwe limeondoka. Huwezi kusikia utabiri wa aina hiyo. Tujikumbushie kuhusu shule jamani. Elimu yetu ya Tanzania ina step tatu. Unafundishwa. Step ya kwanza ni kuonyesha topic na kufundishwa. Step ya pili unafanya mtihani. Step ya tatu mnafunga shule. Hivi ushawahi kunotice kwamba Tanzania ndio nchi pekee ambayo haifungi shule mpaka ifanye mtihani? Hizi step zote umepitia ukiwa mwenyewe. Kuna wale watu wanakujaga, umekuwa mtu wangapi? Baba, matokeo yangu mimi yanakuhusu nini? Na hata pia kwenye ngumi ni hivyo hivyo. Step ya kwanza unaonyeshwa mpinzani, ya pili unapigana, ya tatu ndio pale unaulizwa pambano lilikuwaje. Guys, mabondia wa Tanzania ni watu ambao hawaamini kama wamepigwa. Yaani kuna namna pale amekaa, anajua kabisa mimi nimepigwa. Lakini kuna namna akitangazwa mshindi ni mwingine, anavyo react. Refa, nimeonewa. Kuhusu shule, hivi ni watu gani walikuwa wanatusumbua sana shuleni? Eti ni watu wa aina gani walikuwa wanaringa sana shuleni? Watu gani? Wajui, brother hapa, watu gani walikuwa wanasumbua sana shuleni? Walikuwa wanajikuta wao ndo wao. Wafahamu? Hakunaga watu walikuwa wanajionaga wametoboa kama wale wadada walikuwa wanakaaga pale mbele, walikuwa wanajua kusema Kantai is a Masai. We! We! Yaani kuna namna je backbench hamuelewi ile jinsi ya kuisema. Wao pale wanafanya Kantai is a Masai, if Kantai Kantai na tai tai we Kantai tai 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 na tai like a Kantai. Mnabaki eh. Lakini Mungu si Asumani. Mungu akatuleteaga na sisi ya kwetu mabackbencher. Mnajua ni ipi hiyo? Katibu kata kata kala kata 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 biti ofa kata kata kala kata na atakayekata atakipata. Pale kuna namna wanakaa na wanasema amesemaje? Anambia no, haisemi hivyo. Unatakiwa unalegeza ulimi, unasema tata katibu kata kata kala kata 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 binti ofa kata kata na atakayekata atakipata. Thank you guys, my name is Ramson Albaba.
Zegay.